Muktadha huo.
Jemedari, ukimsikiliza Gamond anaeleza experience waliokuwa nayo Mamelodi ndio inayomfanya yeye aihofie zaidi timu hiyo, na kama tunaangalia experience ni moja ya ubora wa timu, tunaweza tukaamini Young Africans ndo underdog kwenye timu 8 zote zilizofika robo finali, kwa sababu ya experience hawana zaidi ya wengine 7.
Ambayo ni kweli. Hicho unachokisema ni kweli.
Ni kweli ni underdog, lakini maajabu yapo kwamba underdog kumtoa ambaye ni superior.
Ndio. Haiondoi nafasi ya moja kwa moja kwamba bado wana nafasi ya kuweza kuvuka, lakini inakupa nafasi finyu ya kuweza kuvuka kwa sababu unacheza na timu ambayo ni bora na ina uzoefu mkubwa. Yani Gamond anapozungumzia uzoefu, anachelea tu kusema kwamba hawa watu ni bora kwanza. Hicho ndio kitu cha kwanza, kwamba hawa ni bora pamoja na kwamba wana uzoefu, lakini ni bora.
Kaiweka kwenye uzoefu.
Yani wale ni bora kuliko timu yake yeye alikuwa nayo. Alafu ndo unakuja huo uzoefu, si ndio? Hao ndo timu ambayo msimu uliopita walitoka kama sikosei nusu finali, walitoka bila kupoteza mchezo, walitoka sare nyumbani na ugenini, wakaondoka kwa kanuni.
Ndio.
Sawa, maana walikuwa wanakwenda finali, wakaenda finali Wydad ambao waliocheza robo finali na Simba, wakawafunga kwa penalty kama unakumbuka. Sawa, kwa hao wana huo ubora, lakini pia ndio mabingwa wa AFL, sio? Angalia huo ubora, ndio timu ambayo huku kusini mwa jangwa la Sahara kwa muda mrefu hakuna timu imewafunga mabingwa wa kihistoria wakahisi wanadhalilika kama wao, kwa sababu wamewafunga Ahli 5, wanakwenda pale Cairo wanawafunga 4-2, wanaondoka.
Jangwa la Sahara.
Ushaelewa? Maana yake ni kwamba huwezi kufanya hivyo Ahli kama wewe hauko bora. Sawa. Kwa hiyo hiyo experience ya kucheza haya mashindano, na kocha wao ameshasema, kocha wa Mamelodi, kwamba wao timu yake sasa hivi inataka ubingwa. Kama inataka ubingwa, timu ya namna hiyo na ubingwa wa AFL. Alafu wale kwa mpira wetu wa Afrika kuna vitu vingi vya nje na ndani ya kiwanja, hakuna namna wewe unaweza ukawaonea Mamelodi. Hakuna. Ndio timu ya rais wa CAF eti unataka kuonea, yani unasemaje? Unaanza vipi? Sio kwamba timu inatokana na anakotoka yeye, ni timu yake.
Mbona kama wanawatisha wana Yanga hivi?
Simtishi mtu wote, nasema ukweli. Si ndio ukweli ndio ulivyo? Au wewe hujui?
Sasa hiyo ndio tutarudi ile kwamba kuna conflict of interest au the role of dilemma.
Wala nasema hivi, kwenye mpira wa Afrika huwa kunatokea vitu vingi vya ovyo ovyo, nje, ndani ya kiwanja, na sote ni mashahidi.
Vyo vyo vyo. Ya uwanja.
Watu wote wamekuwa wakilalamika. Sawa, hata hapa kwetu tumelalamikiwa, lakini
Ndio.
Baadhi ya mambo.
huwezi kuwafanyia hivyo Mamelodi. Hutakuwa na sehemu ya kupitia, kwa sababu hao ndio rais mwenye mpira, ndio mwenye timu.
Yaani mpira.
Ukiacha Mamelodi unaweza kuwafanyia Ahli.
Ahli walifika hatua na wenyewe huwezi kuwafanyia hivyo kwa sababu
Tunus unasema ndio wanakuja na mapipa yao wale.
Huwezi kuwafanyia pia Ahli.
kwanza sasa mapipa unayoona hayo, experience iko hapo
Kuja mpaka na
Experience.
kwamba kwenye mpira wa Afrika
mabarafu.
Barafu yao.
tukienda kule watatufanyia A, B, C, D. Cha kufanya sasa tuwe A, B, C.
Ndio. Wanajipanga. BC.
Wanakuja hapa wametimia kabisa, wala hawana mpango wala habari na wewe na mambo yako unataka kufanya. Wanakuangalia, ukitaka wewe kiwanja wanakuachia wewe, zika kobe, si zika nini, wakija wanakutandika wanatoka.
Kwa maana na sisi tujiandae na maharage ya Mbeya, yanunuliwe maharage ya Mbeya yaende South Africa, watu wakayapikia huko huko haya.
Vyovyote
That is
Fitina za nje.
itakavyowezekana.
experience sasa, kwamba sisi tuna uzoefu na haya mashindano. Ikifika hatua hii inakuwa hivi, hapa kuna kuwa hivi, hapa kuna kuwa. Kwa hiyo mnakwenda mkiwa mmejipanga.
Anakuwa hivi. Tumejipanga.
Pale ndo mnaonyesha uzoefu wenu kwamba sisi ni wazoefu. Lakini ubora wenu nyinyi ni kiwanjani. Nitakupa mfano mmoja wa Mazembe wakati wakiwa bora na uzoefu wa kutoshesha na Hilali pale Sudan.
Bora sana.
Wakafanywa vurugu walipokwenda kwenye kiwanja cha mazoezi. Walishinda hoteli siku mbili wanafanya mazoezi hotelini. Baada walipofika kiwanjani kwenye mechi, Hilali wakachukua 3-1.
Sawa, tukirejea ni mtazamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mengine ambayo yanaendelea ndani ya Sports Headquarters.
Hawana tabu.
Karibu kama unajiunga nasi hivi sasa.